Kuwepo nitatuma mwakilishi kuhakikisha lile swala la ukiwa haupo ofisi inalala halionekani.
Kenneth Ngelesi, EATV, Mbeya.
Wakazi wa kata ya Sokoni 2 kijiji cha Oldadai wamekumbwa na taharuki mara baada ya kushuhudia mwili wa kijana Elirehema maarufu Daz, mkazi wa eneo hilo, akiwa amejinyonga hadharani nje ya makazi yake huku akiwa amevalia gauni la mpenzi wake, ambapo chanzo kimedaiwa kuwa ni mgogoro baina yake na mpenzi wake kulingana na barua aliyoiacha. Hii ni taarifa mwanahabari wetu Msagati Julius kutokea Arusha.
Ni simanzi na huzuni kwa ndugu na rafiki wa karibu wa kijana Elirehema Moleli mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa kijiji cha Oldadai, kata Sokoni 2 mkoani Arusha, ambapo majira ya asubuhi ya tarehe 27 mwezi Januari kijana huyo amekutwa amejinyonga. Aidha, kulingana na barua aliyoiandika na kuiacha marehemu, ametoa maelekezo ya mchumba wake kuto kulaumiwa ama kuchukuliwa hatua zozote, kwani kilichotokea ilikuwa ni nadhiri yake ya kujiua endapo watakuja kuachana.
Ile nafika kwa ofisi ya kijiji, kanipigia tena, kaniambia, baba, naomba umwambie ile mwenzangu aache funguo za kazi kwa sababu tumeshindwana. Nikamwambia, lakini jamani, mbona tulishakaa sawa, mbona mnaanza matatizo mapema? Nikamwambia basi ngoja nikishafika nyumbani nitamuita kijana, tutaongea, hakuna kitakachoharibika. Ni kuhusu mpenzi wake kwamba mpenzi wangu nakupenda, nilisema kwamba nikiachana na wewe mwisho wangu ni kujiua, lakini nakupenda, vitu vyako vyote nimeacha salama. Kwa sababu alikuwa na huyu ni kijana wangu ni fundi umeme, alikuwa anajishughulisha na mambo ya umeme.
Sana sana barua aliyoacha ilikuwa inasema kwamba mpenzi wake asilaumiwe, maamuzi hayo ameyachukua yeye mwenyewe, na sana sana ni ahadi nafikiri alijiwekea yeye na mpenzi wake kwamba siku tukiachana mimi na wewe ndio siku ya uhai wangu na mimi utakapoondoka. Ndio maelezo aliyotoa kwenye barua.
Kata ya Sokoni 2 majira ya saa 1 kasoro asubuhi tulisikia kilio. Baada ya kufuata kelele tukakuta ndugu yetu Elirehema au kwa jina maarufu Daz amejitundika hapo akiwa amevalia nguo aina ya gauni nyekundu na slippers za kike.
Ushauri wangu, uamuzi aliyechukua kijana sio uamuzi mzuri, ni uamuzi mgumu, na ni rai kwamba vijana wafikiri kabla ya kuchukua maamuzi magumu ya namna hii, kwa sababu tunapata maumivu ya kupoteza nguvu kazi taifa. Huyu kijana alikuwa ni mchapakazi, ni mtu mzuri, mwadilifu, ni mtu mwenye heshima zake. Kwa unapokuta amepoteza maisha ghafla hivi, inaumiza kwa namna moja ama nyingine.
Matukio kadhaa yameendelea kuripotiwa ndani ya jamii yakihusisha vijana kusitisha maisha yao kutokana na mikasa ya mapenzi, wivu, usaliti ama kuachwa. Ipo haja ya jamii kulitazama kwa jicho la pili tatizo hili, kwani mapenzi bado yapo na changamoto zake bado zipo. Nikiripoti kutoka kijiji cha Oldadai, wilayani Arumeru, mkoani Arusha, Msagati Julius, EATV.
Haya, mikasa ya mapenzi hiyo. Twende Simiyu.